Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa katika mikoa 20 ya Tanzania bara na wilaya 55 zinazojumuisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaonyesha kuwa asilimia 50 ya Watanzania hawajawahi kuiona katiba ya sasa, huku Watanzania 7 kati ya 10 hawajui wapi wanaweza kuipata katiba. Akizungumza mara baada ya kutoa matokeo ya tafiti hizo, mtafiti na wakili wa kujitegemea Bwana Harold Sungusia amesema katika utafiti huo pia wamebaini kwamba katika kila Watanzania 10 waliowahi kuiona katiba ya sasa ni watatu pekee ndio walioisoma, ambapo pia wametoa mapendekezo ya nini kifanyike juu ya uelewa wa katiba kwa wananchi.
Mapendekezo ya kwanza yanazungumzia kuweza kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na katiba, kwamba mitaala ya elimu ibadilishwe na iweze kujumuisha somo la katiba kama somo la msingi sana, kwa sababu baadhi ya watu tuliowahoji kuhusiana na kufahamu katiba walisema walifahamu katiba kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya mafunzo yao. Kwa hiyo tunafikiri katiba ikiwa ni sehemu ya somo la masomo ya shule ya msingi na shule za sekondari itasaidia zaidi Watanzania wengi kuweza kuifahamu.
Akizungumza mara baada ya kuzindua matokeo ya utafiti huo, Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amesema matokeo ya utafiti huo yameipa mwanga serikali kwa kuona kwamba bado kuna haja ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala ya katiba.
Katiba ndio inayoelezea madaraka ya serikali, mipaka ya serikali. Katiba ndio inaelezea wajibu wa mwananchi katika nchi yake, lakini na vile vile haki zake za msingi ambazo haziwezi kuchezewa. Sasa mwananchi kama haielewi katiba yake, hapo kuna mushkeli. Sasa hatuwezi mimi kama waziri leo kumlaumu mtu yeyote mwingine, lakini nadhani ni wajibu wetu kama serikali vile vile kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba katiba yetu tulio nayo ya sasa na hata ambayo tutaipata baadaye iwafikie wananchi wengi kadri inavyowezekana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda wanaotumia barabara ya Kijitonyama Mabatini wameshauri serikali kuwa makini na wakandarasi wasio na sifa ambao wengi wao wamekuwa wakijenga barabara kwa kutozingatia viwango halisia vya barabara husika. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema barabara ya Kijitonyama Mabatini imekuwa ikijengwa chini ya kiwango, jambo ambalo limesababisha barabara hiyo sasa kuwa na mashimo na kushindwa kupitika vizuri.
Hii barabara mimi ningeomba serikali tufanyie maarifa kututengeneza, kwa sababu hii barabara kila wakati inakuwa inajaa maji, inajaa tope, kwa hiyo tunashindwa hata kupita. Kwa hiyo tungeomba serikali za mitaa na serikali yenyewe kwa ujumla waangalie hii barabara, kuturekebishia tuweze kupita kwa usalama na uzuri zaidi.
Mimi nashauri kwanza, hasa kuwashauri serikali kwanza waangalie makandarasi ambao wanawapa hii kazi wawe makini sana, maana kwa sababu wanatengeneza barabara lakini haichukui hata miezi 6 imeshaharibika vibaya sana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanawake 40 pamoja na watoto ambao wamepata matatizo katika viungo vya mwili kutokana na kuungua moto wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji bure chini ya madaktari bingwa kutoka nchi za Canada, Switzerland na Tanzania kupitia mpango wa huduma za matibabu bure utakaoendeshwa na hospitali ya Aga Khan ya jijini Dar es Salaam. Muuguzi kiongozi wa idara ya upasuaji kutoka hospitali ya Aga Khan, Dr. Zainabu Malia, amesema huduma hiyo inalenga kuwasaidia akina mama na watoto wenye matatizo hayo ambao hawana uwezo wa kifedha wa kupata matibabu.
Wote wale ambao wanapata matatizo kama haya, tunajua kipato chetu wa Tanzania, kipato cha kina mama wengi, wanapopata taarifa kama hizi za huduma, labda za huduma za bure za kufanyiwa uchunguzi, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu vitu kama hivi vinakuja mara moja moja.
Changamoto kubwa, unajua wananchi wetu wanahitaji huduma kwa karibu. Sasa hawa watu wa binafsi wanaposhirikiana na hospitali zetu za serikali, hicho ndo tunachokihimiza, kwa sababu serikali kama serikali peke yake haiwezi kuwafikia wananchi kwa kiwango kikubwa, lakini kwa kushirikiana na hizi taasisi za binafsi, hiyo itawezesha wananchi wetu kupata huduma vizuri.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.